Kwa jina naitwa Tumaini Kweka, nafanya kazi katika kitengo cha tiba shufaa na faraja, Hospice and Palliative Care, ambayo yuko chini ya hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center kama mratibu. Huduma ya tiba shufaa na faraja inafanyika nyumbani na hospitalini na popote pale, na inafanyika kwa wagonjwa walio na magonjwa ya kusendeka au tuseme magonjwa ambayo hayatibiki. Tunawatembelea wagonjwa majumbani, tunawatembelea wagonjwa hospitalini, wanaweza wakakusanywa mahali pamoja tukawaona pale. Na tunawatoa huduma hii kimwili, kiroho, kiakili na kijamii. Kwa maana hiyo hatuhudumii mgonjwa kama mgonjwa peke yake. Tunahudumia mgonjwa na familia inayomzunguka pamoja na jamii. Na hatutibu ule ugonjwa, lakini tunahakikisha kwamba maumivu yake ya kimwili, ya kiakili, ya kijamii na ya kiroho tunajaribu kuyahudumia. Kwa sababu katika kutembea kule tunatembea na watu wa huduma wa kiroho, tunatembea na ustawi wa jamii, na kwenye gari huko huko tunatembea na dawa. Kama atakuwa anaumwa popote pale kimwili anapata matibabu. Kwa maana hiyo si kwamba tunatibu ile gonjwa lilonalo. Na magonjwa haya ya kusendeka ni kama saratani, ukimwi, kifafa, magonjwa ya moyo, kisukari, wale waliozidiwa wamelala kitandani, waliopata stroke, walioanguka labda kwenye mti na yuko nyumbani na hana mtu wa kumsaidia, wote tunawahudumia nyumbani. Na tunaweza pia tukawafuata mpaka hospitali. Kwa hivyo ndio huduma tunazozitoa. Lakini kwa siku hii ya leo tumekusanya watoto ambao wamefiwa na wazazi wao kwa tatizo la aidha ni ukimwi au inawezekana ikawa ni saratani. Na wengi wana shida, wanakutana na matatizo au changamoto baada ya kufiwa na wale wazazi. Kwa hivyo tumewakusanya hapa ili tukae nao, tuweze kuwapa faraja, tuwape elimu ya namna ya kuishi na wasikate tamaa katika maisha yao. Ndio lengo kuu ambalo tulikuwa nalo, ili watoto hawa tukae nao, tule pamoja, tufurahi pamoja. Na si mara ya kwanza, tumeshafanya tena. Leo ni siku ya pili tu ambayo tumekutana nao. Kwa hivyo ni watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu baada ya kufiwa na wazazi wao ambao walikuwa na magonjwa hayo tunayosema yasiyotibika. Kwa sababu tuliwahudumia wazazi wao, kule kule tunakutana nao kwenye nyumbani kwao, kwa sababu tulienda mpaka nyumbani kwao na tukawahudumia wazazi. Kwa hivyo tumeanza kama ni safari, sio tumeanza nao sasa. Tunaanza nao tangu wazazi wakiwa wako hai. Kwa hivyo mpaka wakati huo tuliwaita kwa sababu tulikuwa tunawatembelea wazazi wao. Kwa hivyo si watu ni wageni kwetu, kwa sababu tumewatembelea majumbani. Huduma ya tiba shufaa na faraja kwa Seliani imeanza tangu 1999 na kwa wagonjwa wachache sana. Lakini jinsi tunavyoendelea kukua mpaka sasa hivi tuna zaidi ya 6,000 wagonjwa ambao tunawatembelea majumbani. Na huduma inahitajika. Ni vile hatuwezi kuingia kuwaona wagonjwa wote kwa sababu huduma inahitajika, ni vile hatuwezi kufika wote kwa sababu tuko wachache, sio tuko wengi. Huduma kama nilivyosema mwanzo kwamba kama mtu ana shida ya tumbo, labda anaumwa tumbo, anaumwa kifua, ana malaria, vitu kama hivyo, tunatoa ni huduma ya kimwili. Na huduma ya kiroho tunakutana nao kufuatana na imani yao. Kama ni Mkristo atahudumiwa Kikristo, kama ni Muislamu atahudumiwa Kiislamu. Tunatafuta shehe kama ana maumivu ya kiroho. Na kama ana maumivu ya kijamii, kwa mfano watoto hawaendi shule, watoto wana shida, hawana chakula, tunatafuta wafadhili au sisi wenyewe tukiwa na chochote tunawapa kwa ajili ya kusaidia wale watoto. Kama leo kuna ambao wameshasema kwamba wana shida ya vifaa vya shule. Tumetafuta wafadhili wachache, tutawapatia na vifaa vya shule vichache vile tutakavyoweza.
Mimi kwa majina naitwa Mwanaidi Selemani Mahanyu. Kitaaluma mimi ni afisa ustawi wa jamii, lakini pia nimesoma masuala ya palliative care. Palliative care maana yake ni tiba shufa. Tiba shufa ni ile hali ya kumtibu mtu yaani bila kutumia dawa. Unatumia saikolojia, unamshauri katika vitu mbalimbali. Kwa hiyo katika nilichokuwa nakifanya kwa siku ya leo, nilikuwa natumia ile elimu yangu ya palliative care, kwa maana tiba shufa, kutibu watoto kiimani, Kihisia, kijamii, kwa maana wajue na umuhimu wa wao kujaza imani zao, kwa maana kisaikolojia zao waziweke katika masuala mazima ya yenye faida zaidi, tunasema positive, wawe na positive mindset. Yaani wasiwe na chanya mawazo mgando, wawe na mawazo ambayo yana faida katika maisha. Kwa hiyo hata jamii inayowazunguka waijengee katika mawazo, yani katika masuala ya positive zaidi, kwa maana wakijengea positive lazima wata vile vitendo watavienenda katika positive zaidi. Lakini pia katika masuala mazima ya imani, wajenge imani kwamba kila kitu kinawezekana, na kile ambacho hakiwezekani wajenge imani kwamba hakiwezekani. Kwa mfano, pengine mtoto anaishi ana ugonjwa wa muda mrefu, labda ana saratani, lakini pia akawa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, akawa pia na kisukari, basi aamini katika lile tatizo kwamba kuwa na hilo tatizo sio kwamba ndio mwisho wa maisha. Anaweza akawa na hilo tatizo na bado akaishi kutokana na kwamba akitumia dawa vizuri, akila vizuri, akiamini anaweza kuishi na ataweza kuishi. Lakini akishajenga ile imani kwamba hataweza, ina maana hata action, vitendo vitaenda kutoweza, kwa sababu hata kosa appetite, hatakula vizuri. Kwa maana kutokula vizuri tayari kutamshampeleka kwenye nini? Kwenye umauti. Lakini pia akijenga kwamba hataweza, ina maana hata kushirikisha matatizo yanapotokea, kushirikisha watu atashindwa. Atashindwa, na akishashindwa tayari ndo kufa na yale matatizo aliyoyabeba. Kwa watu wengi wanakufa kwa kubebana na vitu ambavyo saa nyingine haviwapi faida. Kwa hiyo tuangalie tu vipi vinakupa faida, pambana na vinavyokupa faida, achana na vile vitu ambavyo havikupi faida katika maisha, kwa sababu siku ya siku vinakuumiza tu. Kwa hiyo kuachia vile ambavyo havikupi faida, kung'ang'ania vile ambavyo unaona vina faida na vitakupa maisha, vitakupa faida kwenye maisha yako. Kwa hiyo hicho tu kwamba yani kila mtu aishi akiwa na imani yenye faida. Vile ambavyo havina faida huna haja ya kuving'ang'ania, kwa sababu siku ya siku havitakusaidia.
Kwa majina yangu naitwa Natalia Solomoni. Mimi ni msaikolojia, ninatokea halmashauri ya jiji la Arusha. Ninafanyia kazi katika kituo cha afya Levolosi. Leo hapa tumekuja kuzungumza na watoto ambao kwa namna moja au nyingine wamepitia mchakato au ugumu katika maisha ambayo imewapelekea kupata msaada wa kisaikolojia. Wako wengine ambao wamefiwa na wazazi wote wawili, wako wengine ambao wamepoteza mzazi mmoja mmoja, lakini sio hayo tu, kuna wengine ambao wana ulemavu wa viungo, lakini sambamba na hayo wako wengine ambao tuseme kwamba ni ile watoto waliokataliwa katika familia zao. Kwa hiyo tumefika hapa leo kwa ajili ya kuja kuzungumza nao na kuwatia moyo. Lakini kuna wengine ambao wanatumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Msaada wa kisaikolojia kwa watoto hawa unahitajika sana ili kuweza kuwasaidia watoto waweze kurudi katika hali zao za kawaida. Mfano kama watoto ambao wamepoteza wazazi wao na walishuhudia zile dakika za mwisho za mateso ya wazazi wao, kile kitu hakiwezi kufutika kirahisi. Binadamu ameumbwa katika maumbile yake au katika ufahamu au tuseme katika ubongo umegawanyika katika sehemu tatu, kwamba tuna ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Ubongo wa mbele ni ule ambao unapokea tukio kwa wakati huo, lakini linafanyiwa mchakato na tukio lile ambalo linakuwa lina maumivu huwa linaenda kujihifadhi katika ubongo wa nyuma, na yale matukio ambayo yanakufurahisha basi yanahifadhika, lakini si kwa kiasi kikubwa kama ubongo wa nyuma. Kwa hiyo watoto kama hawa wana matukio ambayo yamewaumiza, ambayo kwa namna moja au nyingine yameenda kuhifadhiwa katika ubongo wa nyuma, na tunatarajia kuna kipindi yatarudi katika ubongo wa mbele na yataleta effect.
Kwa majina yangu naitwa Baraka Jumbe Silange, nimeokoka na mpenda Yesu.
Sawa.
Mguu wangu ilianza kupata shida nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo na kidonda. Ikanisumbua, nikasaidiwa, sasa hivi inaendelea vizuri.
Ulianza kupata changamoto ukiwa na umri gani?
Sijui amri lakini nikiwa mdogo. Ndio.
Ulijiunga lini hapa au ulianza lini kupatiwa huduma hapa?
Sifahamu hata hiyo siku.
Eh?
Sijui hiyo siku.
Ila sasa hivi una muda mrefu kidogo.
Ndio.
Ehe, tuambie huduma unazozipata hapa ni nini?
Nimetibiwa, nikaendelea vizuri, mguu hainisumbui tena. Hiyo ugonjwa hainisumbui tena, maumivu siyasikii tena.
Kwa unashukuru nani?
Namshukuru Mungu.
Sawa kabisa. Na pia unashukuru nani hii kituo?
Hiki kituo nawapenda, nawashukuru na Mungu aendelee kuwabariki.
Na wengine wenye changamoto kama za kwako wanaweza wakaja pia kupata huduma, si ndio?
Ndio.
Sawa kabisa. Wewe unaishi wapi?
Donya.
Donyo Sambu. Safi.
Kwa majina naitwa Mwanjaa Abduli. Kwa majina naitwa Mwanjaa Abduli Mrimi
Kazi?
wala Arusha. Nakaa Olasiti.
Sababu gani?
Mimi niko kwenye hichi kituo kwa yani nipo kwenye hichi kituo sababu nilipata changamoto. Mara ya kwanza nilipata changamoto kwa ajili ya mavazi ya shule. Nilikosa mavazi ya shule. Pia sikuanza shule. Nilikuwa niko nyumbani. Nikasaidiwa, nikapata mavazi ya shule.
Wazazi wako wapo?
Niko na mzazi mmoja.
Mmoja alifariki kwa ajili gani?
Alikuwa anaumwa TB.
Okay. Na wewe uligunduaje hiki kituo au walikupataje?
Nilikuwa nimeenda Seliani hospitali. Nikakutana na baba mmoja hivi anaitwa Magane. Akatuandika majina yetu, mimi nilikuwa niko mimi na mama, ndo akatusajili kwenye hichi kituo.
Aliwaandika kwa sababu baada ya kugundua nini?
Tulikutana naye, mama akamuelezea, maana alikuwa kwa wenyewe. Kaongea naye, ndo akawa ametuandika majina.
Majina yangu naitwa Paulina Gideon Natema, ni muuguzi wa afya ya jamii. Niko hapa kwenye kituo cha Hospice na Palliative Care Ilboru, na huduma zetu ni za kwenye jamii. Na miongoni mwa watoto waliopita mbele yenu akiwepo Baraka kutoka Oldonyo Sambu. Tuliweza kupata taarifa kutoka kwa wahudumu wa afya ambao tuliwafundisha wanaowatambua watu wenye mahitaji katika jamii. Na mmojawapo aliyetambulika mwenye hitaji ni Baraka. Baraka aligunduliwa akiwa mdogo, akiwa amepata shida ya kitu tunaita spina bifida, kwamba alikuwa na kidonda katika uti wa mgongo. Akatibiwa KCMC, kidonda cha mgongoni kikawa kimepona, lakini kwenye kiganja cha mguu kikajitokeza kidonda ambacho tumekidresi kwa muda wa mwaka mzima. Lakini baadaye tukawa tunachunguza kwa nini hiki kidonda hakiponi. Kwa hiyo tuliendelea tena kuwasiliana na wataalamu ndani ya hospitali, wakaweza kutuambia kwamba tumlete Baraka. Baraka akawa amekuja kuchukuliwa kinyama pale, kaenda kikapimwa, kikaonekana hakina kansa, lakini kupona kwake ni shida, maana mguu mpaka ulishaanza kupinda. Lakini baadaye ikaonekana kwamba endapo ataachwa tena hivyo na hicho kidonda kinaweza kikabadilika kikawa kansa. Kwa hiyo madaktari wakashauri kwamba ni afadhali huu mguu ukatwe ili kuepuka tatizo litakaloweza kuja kujitokeza. Kwa hiyo katika ushirikiano mkubwa wa kwenye jamii, kanisa, wahudumu wa afya kwenye jamii, familia pamoja na kitengo, wakaweza kuchangia fedha ambazo zimeweza kumsaidia Baraka kukatwa mguu. Ndio maana sasa hivi Baraka ana mguu ambao ulikatwa kama mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo sasa ameachana na hilo, lakini baada ya kumfanyia ushauri wa kukubaliana kuondolewa kiungo chake kwamba ni nini kingetokea baadaye. Kwa hiyo ndio Baraka bado tuko naye, na baadaye tunategemea kwamba aende USA, ameshafanya mtihani wa kwenda kujifunza mambo ya ufundi kwa ajili ya kujisaidia katika maisha yake. Maana tuliona si mlemavu wa kuendelea kukaa na kushindwa kujisaidia, anaweza kujisaidia maana mikono ni mizima.
Kwa maana hiyo, kama Baraka wazazi wameweza
Baraka ana mzazi mmoja, kwa maana hiyo hakuwa na baba, na mama yule ana watoto si chini ya 5. Kwa maana hiyo kitengo hiki cha palliative care ndio kiliotoa si chini ya milioni kama 3 kukatwa Baraka mguu, kwa sababu ilishindikana. Zamani ilikuwa kila mmoja anaombwa hapa na pale kwa ajili ya dressing, Lakini kukatwa mguu na kuhudumiwa Baraka mpaka sasa hivi alipo ni kitengo ndicho kinachomhudumia.
Ukiachilia mbali Baraka, wengine wameweza kusaidikaje pia kuhudumiwaje?
Wengine wameweza kusaidika kwa sababu kwa mfano kama wengine ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wanapokuwa na magonjwa nyemelezi, kitengo kinawatibu kwa madawa ambayo yalinunuliwa na kitengo na wao bila kudaiwa kitu chochote. Lakini sambamba na hilo, tunaongea na watu mbalimbali ili waweze kusaidika, labda vifaa vya shule, yani kuwaondolea yale matatizo ambayo yatawanyima wao kusonga mbele kielimu na kimaisha vile vile.